Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuweza kukusanyika hapa katika kijiji cha Abdalla Bujiga tukiwa tuna wanafunzi mbalimbali kutokea matawi mbalimbali, kutokea tawi la Ntobo, tawi la Abdalla Bujiga pia na mengineyo. Nipo na mwanafunzi yupo mbele yenu, ningeomba ajitambulishe kwa majina.
Kwa majina Tatariki wa Mali tokea tawi la Ntobo.
Tunaanza kuulizana maswali kama hivi ifuatavyo. Watakiwa waitikie nini? Imamu anaposema sabbih isma rabbikal a'la, maamuma anatakiwa waitikie nini?
Subhana rabbiyal ala.
Malaika ni nini?
Malaika ni viumbe vya Mwenyezi Mungu visivyoonekana kwa macho.
Je, malaika wanaweza kufanya atakavyo?
Hapana, malaika hawawezi kufanya watakavyo, bali hufanya kama walivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu.
Je, mtu anaweza kuwaona malaika kwa sura zao hasa?
La, malaika hawaonekani kwa sura zao hasa. Wakionekana kwa sura zao, basi wataonekana na kwa sura zingine.
Shetani ni nini?
Shetani ni yule anayefanya mioyo ya watu namna ya kutenda mabaya ya kila namna.
Je, inafaa kwa mtu kufuata mambo ya shetani?
La, haifai kwa mtu kufuata mambo ya shetani, na mtu akiyafuata anapata dhambi na Mwenyezi Mungu anamkasirisha.
Je, inafaa kufuata mambo ya malaika?
Naam, inafaa kufuata mambo ya malaika, na mtu akifuata mambo ya malaika ataingizwa peponi.
Nini faida ya kufuata mambo ya malaika?
Mtu akiwafuata malaika wanaweza kumjia mara kwa mara na watamwezesha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu.
Wakuu wa malaika ni wangapi?
Wakuu wa malaika wako wanne.
Malaika wako wangapi?
Idadi sahihi anaijua Mwenyezi Mungu kuwa malaika wako wangapi?
Taja majina ya wakuu wa malaika wote.
Jibril, Mikail, Israfil, Israel.
Malaika Jibril anafanya kazi gani?
Malaika Jibril anasaidia kuwapatia watu ufunuo na wahi utokao kwa Mwenyezi Mungu.
Malaika Mikaili anafanya kazi gani?
Malaika Mikaili ananyesheleza mvua, anasaidia watu kupata riziki na mafanikio.
Malaika Israfil anafanya kazi gani?
Malaika Israfil analeta matendo mema na mabaya kulingana na matendo anayofanya mtu.
Malaika Israeli anafanya kazi gani?
Malaika Israeli anatoa roho na anafanya sababu za kwake.
Kiyama ni nini?
Watu watakapokufa na Mwenyezi Mungu na watu watakapokufa na itaangamizwa vitu vyote duniani na kitabaki chochote, na Mungu atawafufua na ataulizwa mtu alichokichuma au alichokitenda huko duniani, na vile vile huitwa akhera.
Je, alama za kiyama ni ngapi au ni zipi?
Alama za kiyama ziko nyingi, lakini nitataja baadhi tu. Moja, watu wa dunia wataacha kufuata sheria na watashughulika katika mambo ya kwao. Mbili, watakula mali haramu. Tatu, ataonekana Dajjali mwenye jicho lisilo la kulia, yaani asiyefuata dini sawasawa, na atakuwa adui wa Kiislamu. Nne, atadhihirika Masihi aliyeahidiwa kama Imam Mahdi.
Moja ya alama ya kiyama ni ujaji wa Masihi aliyeahidiwa sallam. Je, atakayekuja ni yule yule mwana wa Maryam, Yesu Kristo au mtu mwingine?
Hapana, bali atakuja mfano wake na Nabii Isa alayhi wasalam.
Kuwa nguruwe kwa Masihi maana yake ni nini?
Yaani kuondoa tabia ya watu iliyo sawa na tabia ya nguruwe.
Je, alama zipi za saa ya siku ya kiyama zimekwisha dhihirika? Eleza angalau alama moja.
Alama za saa kiyama zimekwisha dhihirika na amekisha dhihirika Masihi aliyeahidiwa ambaye ni Hazrat Mirza Ghulam Ahmad katika bara la Hindi.
Kuvunja msalaba kwa Masihi alayhi salatu wassalam maana yake ni nini?
Yaani kuondoa itikadi ya Kristo kwa hoja na dalili.
Siku ya kiyama kutakuwa na nini?
Kila mtu ataulizwa alichotenda kwa duniani na mwenye na aliyetenda mema ataingizwa jana na aliyetenda mabaya ataingizwa jehanamu.
Janna ni nini?
Jana ni pahali pa thawabu na neema, na mtu atakayepelekwa jana atakaa humo milele.
Jahannam ni nini?
Jehanamu ni pahala pa adhabu, na watu waliozika katika madhambi katika dunia hii watapelekwa humo ili waweze kupata ladha ya pepo, kwa sababu mwishowe watatolewa.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Nani aliyekupa jina hili kwa jina, nani aliyekupa jina hili kwa Muislamu?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyenipa jina hili kuwa mimi ni Muislamu.
Maana ya Islamu ni nini?
Maana ya Uislamu ni utii na unyenyekevu na kujitupa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mradi wako ni nini kuwa dini yako inafundisha amani na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu?
Naam, dini yangu inafundisha amani na kujitupa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Maana ya Muislamu ni nini?
Maana ya Muislamu ni anayekaa kwa amani na anafuata amri za Mwenyezi Mungu.
Uhai wangu uwezo pia si wa kujitakia, bila kuiangazia shani yake Mola Rabbuwa. Ni baraka za Mola Manani kwa yule alomtaka, ni baraka za Mola Manani zashuka bila mipaka, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hata muone nitashindwa, hata muone nitafeli, na muwegama asoshindwa, na muwegama mwenye kheri, na kwake ndiyo salama ninapoiona. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu. Hasbi Allah huwa ilaihi tawakkaltu.